Ni karibu uweze kuchangia. Tunazungumzia maandamano bila kikomo, mbinu na mkakati.
Hii hapa. Hii convoy hii. Eh, ziko mbili, iko huku na huku. Mama. Sheke na kaudi. Na kaudi kama eti.
Wito wangu kwenu, msikubali jeshi letu kuchafuka. Hatupaswi kumwacha au kumlinda mtu yoyote mwenye cheo kikubwa au kidogo kugeuza taasisi yetu ya ulinzi kuwa chombo cha mashinikizo ya kisiasa. Chombo hichi tofauti na siasa. Hiki chombo, iwe kuna CCM kwenye serikali, kuwe kuna Chadema, kuwe kuna chama gani, hiki chombo kipo tu kwa ajili ya kulinda nchi na wananchi wa nchi hii. Kwa hiyo siasa na chombo hiki ni tofauti.
Au alikosa pesa, au alikosa gari, au alikosa uwaziri. Wewe una nini? Una nini? Hata kesho juu utakula nini? Upo tu unatuambia unapiga nondo, basi endelea kupiga nondo. Sisi bwana tutapambana, tutapambana. Mimi nashukuru bwana kwa nafasi hii, nashukuru sana, shukrani.
Asante sana, asante. Na nimewaza hapo, hata maandamano tunaweza tukasema tunaenda kumchomoa kidogo akasherekee Christmas jamani na familia yake. Maana imagine mtu unamwacha yani mtu ana familia yake, ana maisha yake, umemfunga Christmas, unajua kabisa ni Mkristo anatakiwa asherekee Christmas na mwaka mpya, eti kwamba wameenda watu wa mahakama wameenda likizo, hujamwita tu mahakamani, basi tu ni kukomoa. Yani kuna watu wana roho mbaya sana. Shukran sana Yakuza.
Sasa da Maria, mimi niulize kitu kimoja.
Ndio.
Ulishai kuona Raila alikamatwa wapi?
Nimeshai kuona nini? Sorry.
Raila alikamatwa lini?
Nani Raila? Sikusikii vizuri, sorry.
Lini uliona Raila amekamatwa?
Ah, Raila hajawahi kukamatwa. I mean amekamatwa before lakini sio yani hizi miaka ya hivi karibuni kabla hajafariki.
Lakini ashai kulala hata masaa 24 jela?
Ah, sidhani.
Ile ya zamani, tuache hiyo historia tuliyosoma ya kina Jomo Kenyatta sijui nini na nini. Baada ya kutoka hivi alishakamatwa?
Hapana.
Babu Owino tu ashai kukamatwa? Sifuna tu ashai kukamatwa? Eti sisi tunasema tuna kiongozi ambaye ni mpinzani anakaa miezi 6 jela, alafu sisi tunajiita ni wanaume, kila siku tunasema tunapiga nondo. Hapana, sio kweli. Mimi niseme tu wanaume mwenzangu, mtanisamehe, hatuna akili sisi, tumeshachanganyikiwa sisi.
Nimekuelewa Yakuza, pole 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 sana kwa frustration. Kwa kweli sometimes ukiangalia kweli inakera sana. MC Nyeupe, nimeona mkono wako, kuna jambo?
Ndiyo shangazi, hapa nina jambo rafiki yangu.
MC Nyeupe. Ehe,
Naam, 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 naam shangazi.
ndio.
Mimi nina jambo anachokiongea Yakuza yupo sahihi sana, unaona, japokuwa kanda maalum mnajielewa kwenye lugha waga, hamna lugha nyepesi, hamna soft language kwenu. Yupo sahihi sana, ila tu kitu ambacho mimi ningependa tu niseme ni hiki hapa.
Nianzie hapo nyuma kidogo. Tangu wiki iliyopita tulizungumza hapa kwenye jukwaa letu. Kwanza kabisa naomba niwape pole na hongera kwa sababu tunapambana. Haijalishi kwamba kuna wenzetu wanarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mimi huwa naamini kabisa kwamba forward ever back never. When I go forward just follow me. I hesitate push me, I come back just kill me. Forward ever back never. Lakini kitu ambacho nimekiona tu kinapita hapa ni hadaa za watu. Watu unakuta wengine wanatishiwa maisha, kwa hiyo unakuta wanashauriwa na wazazi na nini na vikao hata vya ndugu, bwana acha, bwana acha. Watu wanaogopa. Siku wanachokiogopa kinawagharimu, wasichokiogopa kinawagharimu. Kwa hiyo inakuwa ni hamna kila kitu. Sasa ningeomba tu sasa kwa alichosemea Yakuza ni kwamba kweli kama wanaume Tanzania lazima tusimame kidete. Ukiangalia kuna sehemu fulani Kyela pale Mbeya pale kuna mtu mmoja nilikuwa nasema naye ananiambia ilifika muda Kyela pale Tunduma, nyumba kwa nyumba, tarehe 30 na 31,
Jamani, ni mimi ndo nasikia kwamba MC Nyeupe anakata au ni hata nyewe mnasikia hivyo?
nyumba kwa nyumba, watoto wa kiume wakikutwa wanachapwa risasi
Anakatakata.
MC Nyeupe, laini yako sio nzuri, hebu jaribu kutafuta vizuri mtandao.
nyumba kwa nyumba, walitoka nyumba nyumba nyumba, wakiwakuta wamama wanawapiga sana mpaka wataje watoto wa kiume wako wapi kwenye hiyo nyumba.
Eh,
Akibatika atokee risasi, anakufa pale, wanatembea. Ina maanake hawa wanaume wenzetu walikuwa wamedhamiria kutumaliza pinzani, wanakaa sasa. Hapo ni unafiki mkubwa. Jambo lingine na hapo.
Naona kuna delay, ngoja kwanza.
Hapo tena.
Hii space imeshaanza tena madude yake. MC Nyeupe, omba tena maiki ili tuweze kukupandisha. MC Nyeupe, omba tena mic. Okay, naona MC Nyeupe ametoka, ameanguka. Kulikuwa na jambo nzuri tu alikuwa anaiongelea, lakini pia jambo zito hili la ambalo tunajua kwamba kulikuwa na mauaji ambayo yalikuwa yamelenga wanaume katika nyumba, wakiingia wanatafuta wanaume wanawaua. Hiyo ilitokea sana. Renatus, alafu Salum, wakati tunaendelea kuwapandisha pandisha hapa watu. Renatus, Renatus, unatusikia? I say. Renatus, Renatus, jaribu kuwasha mic. Okay, mzee wa Bayern, hebu jaribu kuchangia. Renatus, unatusikia? Okay. Sisi ni wapita njia, nadhani ndo najiita hivyo.
Dada Maria, habari yako sasa ndugu yangu? Si nasikika hapo?
Unasikika Renatus?
Eh,
Naona Renatus anasikika.
haya basi aendelee.
Okay, asante dada. Kwanza niwapongeze sana kwa kazi unayoifanya wote na timu yako nzima. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba haya maandamano bila kikomo ndo mi naona ndo solution, kwa sababu tukiendelea kuongelea kuhusu wamefanya nini au wamefanya nini, hawajawahi kujifunza, hawajawahi kutusikiliza, hawajawahi kutuelewa, na wanakujaga huku wakati mwingine wanafanya mambo yao, labda wanafanya tu shopping. Kwa maana sasa hivi hakuna namna, kinachotakiwa ni maandamano bila kikomo, na maandamano hayo kila mmoja mi nadhani anajua kuwatenga ma CCM, iwe kwenye msiba, akija kanisani au msikitini, kaa naye pembeni. Na kingine, they have to feel the pain, yaani wenyewe waomboleze, kwa sababu ndo level waliotufikisha sisi kuanza kuwafikiria binadamu wenzio mabaya, kwa sababu wametufanyia mabaya mengi sana. Kwa hiyo hapo Gen Z waendelee hivyo, wako vizuri na nafurahi sana mimi kwamba Tanzania ya sasa itakuja kuwa Tanganyika kwa sababu hatuwezi.
Eh, okay.
Endelea, endelea.
Okay, asante. Kwa sababu hatuwezi kurudi tena kabla ya tarehe 29 ya mwezi wa 10, na hiyo damu lazima itulilie tukikaa kimya, itatuumiza hiyo damu pia. We got no choice. Yaani hakuna namna ya kurudi nyuma tena. Kwa hiyo maandamano bila kikomo ndo hapo tunaenda kupata ukombozi wa sio tu bendera, ya nafsi pia, ya roho zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu naamini ana mipango yake kabisa na nchi yetu, na sasa na yeye anaona inatosha. Watoto wangu nimewapa nchi nzuri kama hii. Yaani hapo Mtanzania kila yote anaposimama hapo alipo ana faida. Unaweza kuwa ni upepo, hali ya hewa, hapo chini kuna maji kibao tu, tuna rasilimali ambazo tunatakiwa tu kutengeneza sera nzuri ili kusudi tuwasomeshe hawa vijana badala ya kuwaua, waje wajue kwamba hapa kuna nini, ili kusudi hicho kitu ndo kije kiokoe hiyo nchi, sio kwa sababu yangu mimi, kwa sababu labda ya watoto na wajukuu zangu baadaye. Sihitaji hata kuenjoy kwa sasa hivi, lakini lazima nitapaza sauti ya kusema kwamba lazima kuwepo na system ambayo inaeleweka, badala ya kununua risasi na kuwaua hawa vijana ambao ni kipaji cha baadaye kwenye taifa letu, ili kusudi lije liwe taifa bora zaidi duniani.
Lakini wanatuua kwa tozo zetu, kwa mashida ya mabibi zetu wanaofagia barabarani kusudi wapate hela ya TASAF. Sasa bibi unamweka barabarani afagie barabara, umpe hela ya TASAF kusudi Abduli apite pale na bugini yake, au msafara wa huyu jini mkazi apite pale na magari yake 200. Ukiwawezesha wa vijana ukawapeleka nje ya nchi huko wakasoma wakapata elimu nzuri, watakuja kujua zaidi kwamba hivi tumebarikiwa kiasi gani. Sisi baraka yetu inakuwa laana, tunaua vipaji. Sasa hiyo mpaka lini? Tusiposimama sasa hivi mpaka lini? Wewe ukinyamaza, kesho uko salama. Hatuwezi kuendelea hivyo, na wenyewe wanajua. Fikiria kama akina mimi hivi naweza kuogopa kuja Tanzania leo, yaani nyumbani. Nyumbani mimi naamini ni sehemu ambayo utajisikia uko huru, lakini leo hii tuko huru zaidi kwenye nchi zingine kuliko hata kuwa nyumbani. Hawajatufanikisha sisi tuje huku, lakini tumepata maarifa fulani hivi kuyaleta nyumbani tu kuokoa jamii inayotuzunguka na yenyewe ni shida. Sasa hiyo mpaka lini? Na mbaya zaidi wanaua generation inayofuata ya kujenga nchi, halafu sasa na mpaka miili tu ya kuzika na yenyewe wanatunyima. Dada Maria, hapo tutaenda mpaka lini? Hiyo mpaka lini? Inasikitisha, lakini labda tusifikiri sana, tujue tu kwamba hawa sio wenzetu, tunatakiwa kuwatoa kwa namna yoyote ile. Kama wenyewe wanatufanyia ubaya, kwa nini sisi tusifanye ubaya? Kama wao wanajua ubaya, kumbe ndo solution. Sasa kama na sisi tunaona kumbe kuwafanyia ubaya na wenyewe kumbe ndo solution, let's do it because now we got no choice. Wameshatusukuma kwenye ukuta kana kwamba hata hatuwezi tena kwenda zaidi, kwani wataua wangapi? Lakini hebu wafikirie, wanazalisha vipaji vingapi? Wanaumiza wanyama, wanaumiza ndege, wanaumiza ardhi, kwa sababu wenyewe hawajali binadamu. Yani ni watu tu, lakini hawana utu, ila ni watu tu, hawatoki kwenye galaxy yetu hao. Kwa hiyo we have to do something. Maandamano bila kikomo, dada Maria, ndio solution. Narudisha mic, asante kwa nafasi.
Asante, shukran sana, asante sana Renatus, na umenyoka vizuri kabisa. Na hili swala mimi nadhani katika maandamano bila kikomo, kuna mtu mimi alianza kunitumia, then wakaja mwingine na mwingine anasema oh, sijui Christmas tunataka kusafiri, Christmas ni sherehe, baadaye wanaenda kupumzika. Hii ni harakati, mapumziko hakuna. Haya, mzee wa Baen, karibu. Mzee wa Baen, sijui unanisikia mzee wa Baen? Okay, nadhani kutakuwa na shida mahali. Haya, Salum karibu. Ah,
Hamna shida, hamna shida. Nakusikia, nakusikia, nakusikia dada Mari.
karibu changia, karibu changia.
Mzee wa baya, ninaruhusiwa kuchangia.
Endelea, endelea.
Sasa kwanza niombe msamaha kidogo
Ndio.
kwa watu wote na mbele. Maandamano yale ya tarehe 9 yalinikuta niko mahali ambapo sikuweza kuandamana. Nilikuwa niko nje ya mji kwa sababu ya kazi ambazo nafanya na nilishindwa na sikuweza kuandamana, ila kwa leo nataka niwaombe watu wote ni sawa na tu pay attention, Na tusibabaishwe na mambo madogo madogo ya watu wajinga, tukaacha akili za kwetu ambazo tunazo tukakubali. Ah, basi kama nimepigwa, sio kama nasikika,
Unasikika?
Nasikika.
Yes, endelea.
Sasa yani tusije tukakaa kama tunafikiri hapa tumetekwa nyara na kikundi cha watu wahuni, walikuwa wanasema polepole nyuma. Sasa tusikubali kukaa kuwa mateka, ni lazima watu kama watu tuhoji na tuulize na tukubaliane kwamba hiki kinachofanyika hapa, moja kwamba
Pesa ikidondoka basi japo idondoke. Ah, okay, imekuwa sawa. Karibu tena dada Maria. Naona anashambulia host. Mzee wa Baya, unaweza kuendelea.
kwamba hapa tunashambuliwa kweli,
Eh, bana hawa wahuni.
si kama nasikika sawa?
Sasa hivi unasikika.
Ni basi kwamba nataka niseme kwenye vitu ambavyo tunapaswa Watanganyika tufanye sawa. Moja, kwanza tunapaswa Watanganyika kutoka sasa, moja, tukatae Utanzania, yaani tukatae kitu tunaitwa Watanzania, tukatae popote alipo mtu aliko huku wanaita Tanzania bara. Sasa tuanze kubadilisha hilo jina la Tanzania bara, tujiite Watanganyika kama kule watu wako kule visiwani wanajiita Zanzibar na wanajivunia Zanzibar yao, na sisi tujiite Tanganyika. Tuanze kwanza kuitafuta Tanganyika yetu, tuirudishe bila kujali kama kuna mahali labda tukitafuta Tanganyika tutadhuru mambo ya watu wengine ambao walikuwepo nyuma. Haya mambo ya kina Nyerere tuachane nayo. Sasa tukubaliane kwamba sisi kama watu tuko sawa, lazima tutafute Tanganyika yetu kwanza. Tukipata Tanganyika ya kwetu, hivyo vitu vyote vingine vitafuata nyuma. Lakini kama tutaendelea kwenda kujiita Tanzania bara, si Tanzania mainland, hakuna mainland, tunapaswa tujiite Tanganyika, na Tanganyika ndio nchi ya kwetu. Leo tuna mambo mengi ambayo hayaendi sawa, tawapa machache. Sio kama na nyinyi mmeona kama hivi, kama serikali haramu